Askari watatu wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa na takriban waandamanaji 12 wameuawa katika maandamano ya kupinga Umoja wa Mataifa yanayoendelea mashariki mwa DR Congo.
Piga masasi pale yulu, alikuwa ruka.
Alipigwa risasi akijaribu kupanda ukuta. Alipigwa risasi ya kichwa na afisa wa MONUSCO. Risasi lilipua fuvu lote. Yeye ni mtoto kutoka Goma na tunajaribu kutambua alikokuwa akiishi.
Hasira imechochewa na dhana kwamba MONUSCO, ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unashindwa kufanya vya kutosha kukomesha mashambulizi ya makundi yenye silaha.
C'est que la population est fatiguée avec la présence de la MONUSCO qui ne fait absolument
Kinachofanyika ni kuwa wananchi wamechoshwa na uwepo wa MONUSCO ambayo haifanyi lolote. Ndicho kinachotokea, wananchi wanakerwa sana na MONUSCO ambayo imekuwa nchini kwa miaka 22 sasa na hakuna mabadiliko chanya walioleta.
Il n'y a pas de suite favorable.
Umati wa watu siku ya Jumatatu ulivamia makao makuu ya MONUSCO na kituo cha ugavi huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, na maandamano hayo yakasambaa siku ya Jumanne hadi Beni na Butembo Kaskazini. Maandamano ya hivi punde zaidi yanakuja baada ya rais wa Seneti Modeste Bahati kuambia wafuasi wake mjini Goma kwamba MONUSCO inapaswa kukusanya virago na kuondoka.
Walijiita programme ya amani kukialeta amani ku Kongo.
Wanasema wana mpango wa kurejesha amani nchini Kongo, lakini tangu wafike damu nyingi imemwagika. Damu imemwagika sana maeneo ya Fizi, Rutshuru, hata hapa Goma, Ituri, Beni na kila mahali. Damu ya wenzetu inaendelea kumwagika popote ilipo MONUSCO.
Beni fasi yote damu iko na mwangika, fasi MONUSCO inaikala.
MONUSCO ni mojawapo ya operesheni kubwa zaidi za kulinda amani duniani, lakini imekuwa ikikosolewa mara kwa mara, ambapo wengi wanaishtumu kwa kushindwa kufanya vya kutosha kumaliza umwagaji damu uliodumu kwa miongo kadhaa.
La présence de la MONUSCO nous a insécurisé davantage.
Uwepo wa MONUSCO umetufanya tusiwe na utulivu. Ni jambo lisilo la kawaida kwamba ujumbe uliokuja hapa kuangamiza makundi yenye silaha unaweza kuchangia kwa njia moja au nyingine katika ukuaji wa makundi yenye silaha au kuzaliwa kwa makundi yenye silaha.
À l'augmentation des groupes armés ou à la naissance des groupes armés.
Zaidi ya makundi 120 yenye silaha yanazunguka eneo hilo ambapo mauaji ya raia ni jambo la kawaida na mizozo imesababisha mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Maureen Medza, Mwanzo TV.